Ikiwa leo ni Januari 15 ya mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa ya uwepo wa mdahalo baina ya Chadema na CCM. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni siku chache baada ya Paul Makonda ambaye ni katibu wa NEC Itikadi na Uenezi kuwapa taarifa Chadema ya kwamba wasitishe kufanya maandamano, badala yake wakubaliane kufanya mdahalo kwa lengo la kutafuta suluhu na amani ya nchi pasina kusababisha vuguvugu wala kupoteza uchumi wa wananchi kwa kuwafanya waandamane. Katika tamko lao ambalo limetolewa leo na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje, amesema kwamba baada ya tamko la mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuhusu maazimio ya kamati kuu ya chama kuitisha maandamano ya amani tarehe 24 Januari ya mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, ameibuka katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kutoa kauli potofu dhidi ya maazimio ya kamati kuu. Ikumbukwe kwamba maandamano hayo ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki nchini, ikiwa ni madai ya kuitaka serikali kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, kuanzisha mchakato wa mabadiliko madogo ya katiba ya mwaka 1977 minimum reforms, kupunguza ugumu wa maisha na kusikiliza na kuheshimu maoni ya wananchi. Tumesikia kauli ya katibu wa uenezi wa CCM akitoa rai ya kwamba naomba ufanyike mdahalo baina ya viongozi wa Chadema na yeye binafsi. Msimamo wa chama ni kuwa kama nataka mdahalo, sisi kama chama tupo tayari na hatujawahi kukimbia mdahalo kama wao na chama chao. Hivyo basi mdahalo unaweza kufanyika katika masuala yafuatayo ambayo tumeweka misimamo yetu wazi ili yatekelezwe na serikali. Mosi, serikali iondoe kwanza miswada mitatu mibovu bungeni ili kuwezesha wadau mbalimbali tukae kwenye mdahalo wa kujadili maudhui ya miswada ya sheria na uchaguzi, tume ya uchaguzi na sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Pili, serikali ianzishe mara moja mchakato wa marekebisho ya katiba ya mwaka 1977 minimum reforms ili kuwezesha kuondoa mapungufu yaliyopo kwenye katiba hiyo ili kuruhusu maandalizi ya kuandikwa kwa miswada mipya ya kuboresha mifumo ya chaguzi nchini. Tatu, serikali iwasilishe bungeni muswada wa sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi huo usimamiwe na tume ya uchaguzi badala ya TAMISEMI. Nne, serikali iwasilishe bungeni muswada wa sheria wa kukwamua mchakato wa katiba mpya ukiwa na mwelekeo roadmap wa lini nchi itapata katiba mpya. Tano, wadau tutaweza kukaa kwenye mdahalo ili kuishauri serikali jinsi ya kuweza kupunguza ukali wa gharama za maisha na kuonyesha kodi na tozo zipi zipunguzwe, anasa gani ziondolewe serikalini na mkakati mzima wa kupunguza ukali wa gharama za maisha kwa wananchi. Aidha, tunamkumbusha mwenezi wa CCM kuwa miswada hii imepelekwa bungeni na serikali na imepuuza maoni ya wananchi, viongozi wa dini, wadau na vyama vya siasa, ripoti za uangalizi wa uchunguzi wa kimataifa wa ndani, taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2020 pamoja na amri za Mahakama ya Afrika na Afrika Mashariki kuhusu maeneo mahususi ya kuboresha mifumo ya chaguzi na sheria ya vyama. Hivyo basi, kwa kipindi hiki aweke mdahalo na serikali ili waone ulazima wa kusikiliza na kuheshimu maoni ya wananchi na wadau mbalimbali wa chaguzi katika kuandaa mazingira bora ya kuwa na uchaguzi huru na haki nchini. Katika kipindi hiki chama kitaendelea na maandalizi ya maandamano ya amani yatakayofanyika jijini Dar es Salaam Januari 24 ya mwaka 2024. Ni taarifa ya kwao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo imetolewa na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje. Mimi naitwa Naba, tuungane kwa ripoti zaidi.